Bwana, kile kiporo ambacho kilikuwa kimesubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Simba pamoja na mashabiki wa soka nchini kimelika vizuri kwa upande wa wanasimba. Ni mchezo ambao uliahirishwa kati ya Simba Sports Club dhidi ya JKT Tanzania, mchezo ambao uliahirishwa kutokana na kikosi cha JKT Tanzania kupata ajali walipotoka kucheza kule mkoani ama jijini Dodoma. Wakapata ajali katika mechi ambayo ilipaswa kupigwa Oktoba 29 mwaka huu 2024, lakini mechi hiyo ikasogezwa mbele mpaka leo hii imechezwa na mnyama ameondoka na alama tatu. Sasa leo nipo na Emmanuel Mwayombo hapa tuzungumze machache katika mengi yaliyojiri katika mchezo ule. Bwana Mwayombo, kwema?
Fresh.
Mambo yanasemaje?
Ubaya ubwela nyie hamuogopi.
Bwana Mwayombo, mechi iliyokuwa imewekwa kiporo imeanza, ilibaki kidogo shughuli ingie mchanga, ama wanasema kwamba kiporo kichache. Simba Sports Club dakika za jioni kabisa wanaondoka na alama tatu katika mchezo muhimu na mchezo mgumu dhidi ya JKT Tanzania. Jicho lako la kiuchambuzi, mchezo uliutazamaje?
Naweza kusema JKT Tanzania safu ya ulinzi wameshindwa kumtendea haki golikipa wao Yakubu Suleimani kwa sababu ameonyesha performance bora sana. Hebu imagine anatoa michomo 10 kati ya 11. Michomo 10 anafuta. Kuna zile 1v1 zilitokea kama tatu hivi. Kuna ya Ateba, kuna ya Awesu, umeona? Kuna nyingine simkumbuki vizuri lakini ilitokea pia. Yani kuna 1v1 mashuti ya Mpanzu ile ya kukevu yale matatu, akaja akapiga tena mengine mawili kipindi cha pili, lakini golikipa alikuwa imara sana. Wasafu ya ulinzi ama walinzi wa JKT Tanzania, ule mpira wa awa wa kuchonganisha ulioingia ndani ya box wakati anamtafuta Shomari Kapombe, wamefanya makosa sana. Kwa sababu kabla ya Kapombe hajaangushwa, yule mchezaji mwingine pia alikuwa ameushika mpira hapo. Yes, alikuwa ameunawa. Na huyu anaangushwa, anamwangusha Kapombe, huyu ameunawa. Ina maana mwamuzi alikuwa anaangalia sehemu zote mbili, anamwangalia kwa Kapombe, anaona hii ni tuta, amezuiwa, alikuwa anapita kwenye njia. Huyu mwenyewe kwa sababu mpira umedunda umekuja mkononi. Ni makosa makubwa sana ambayo nidhamu ya kiulinzi huwa inaziponza timu nyingi za Afrika. Hata kwenye michuano ya kombe la dunia timu zetu za taifa huwa zinaumizwa kwenye hatua kama hizi. Yaani imelinda imelinda mpaka dakika ya 90 plus inakuja kufungwa goli hata mbili. Ni kitu cha kwanza, la kwanza litaingia, la pili litaingia. Huwa inatokea mambo kama haya. Kwa hiyo nidhamu ya ulinzi siku zote msipokuwa nayo lazima muadhibiwe, kitu ambacho kimetokea kwa JKT Tanzania leo hii. Simba kwa yote kwa yote walikuwa wanastahili kushinda. Simba wamecheza mpira mkubwa. Simba wametengeneza nafasi nyingi. Ukiona timu inapiga on target 11 huwezi kushangaa kushinda. Yaani kwa mtu kama hajaona mechi anaweza kafikiria labda bwana Simba walikuwa wanafanya makosa mengi sio nini. Lakini kwa tulioona mechi, tumeona mechi ilikuwa ina ushindani. Ahmad Ally ameonyesha anaijua Simba. Ahmad Ally ni mwalimu wa kiwango cha juu sana. Mimi ni msifu kwa aina ya wachezaji walionao. Hana majina makubwa. Umeona kwenye safu yake ya ulinzi kuna Katanga pale, kuna yule Nangu. Hamna mtu anayewafahamu wale. Hawana David Bryson au huyo anafahamika. Yaani ni wachezaji ambao sio wana majina ya kutisha hivyo au wana uwezo mkubwa hivyo, lakini wamekutana na mwalimu amewafanya wakaamini wanaweza. Hebu angalia Simba anapiga pressure, lakini wao akichukua golikipa mpira pap anaanzisha kwa beki wake. Hapa hapa, yani wanagusana pap pap pap, zinapigwa pasi, wanapiga mpira kushoto kulia. Yaani sehemu pekee ambayo wamefeli leo ni kwenye attacking. Hawakuwa vizuri kwenye eneo la ushambuliaji. Lakini kuanzia eneo la katikati ya uwanja kuja kwenye kuzuia, JKT Tanzania walikuwa na heshima kubwa sana. Wamecheza low block ambayo inawatesa Simba. Simba siku zote kwa aina ya wachezaji walionao hawaenjoy kukutana na timu ambayo inakaa nyuma ya mpira. Yaani Simba wanataka wewe kama alichokifanya Kagera, njoni kushambulie na sisi tukushambulie. Wanaamini wana wachezaji wana kasi pembeni mwa uwanja na wana uwezo wa kutumia nafasi watakufunga. Lakini wakikutana na timu ambayo imeamua kukaa kwake, kwa sababu JKT hata walikuwa wakiondoka, wakipoteza mpira wanakuja wote nyuma ya mpira. Ahmad Ally ametuonyesha yeye ni mwalimu mwenye uwezo mkubwa sana. Yaani hicho tu nimewasifu JKT Tanzania. JKT Tanzania wamefungwa lakini wameshinda mioyo ya Watanzania wengi sana kwa performance ambayo wameionyesha.
Sawa, kwa upande wa matokeo, lakini pia tuzungumzie performance za wachezaji mmoja mmoja. Tukianza na mfungaji wa goli Jean Charles Ahoua. Watu wengi wanamtazama kwa jicho kwamba hawaridhishwi na kile anachokifanya, lakini namba zake zinambeba pakubwa. Nikirejea nyuma kidogo, baada ya mchezo dhidi ya Constantine kule nchini Algeria, Maneno mengi ya mashabiki walikuwa wanasema kwamba Jean Charles Ahoua ni namba 10 ya kizamani, namba 10 ambaye hatoshi. Kwa upande wako unamtazamaje Jean Charles Ahoua mpaka leo hii?
Huyo anayesema Ahoua ni namba 10 wa kizamani, basi yeye ndo shabiki wa kizamani, hajui mpira. Ahoua ni mchezaji aliyokamilika, Ahoua ni mchezaji wa matokeo, Ahoua sio mchezaji wa show game. Mwangalie anavyocheza yeye, sio mtu wa mambo mengi, kwa sababu hata hii penalti yenyewe kasababisha mwenyewe, kwa sababu mpira wake yeye ndio umesababisha penalti. Haya, Ashumu, kuna kiungo mshambuliaji mwingine angeweza kutumia kile aliyofanya pale, kwa sababu yule amemuona kabisa Kapombe anapita, ni kawaida yake Ahoua kupiga mpira kama ile. Amemuona Kapombe anapita kwa kasi kule, hebu ngoja mimi nipige huu mpira hapa. Umetua pale, umesababishwa penalti, ameenda kuweka mpira mwenyewe nyavuni. Kwangu mimi, mtu anayemkataa Ahoua, shabiki anayemkataa Ahoua, kijana mdogo na miaka 22, amekuja mwaka wa kwanza tu ndani ya ligi ya Tanzania, anaonyesha performance kama ile. Ndani ya michezo 14 tayari ametengeneza, amehusika katika mabao 11. Yaani utakuwa ni kukosa shukurani. Na ndio maana mwalimu anaamini kabisa mimi na plan B yangu. Mimi mwenyewe nilikuwa naamini Ahoua akiingia, Ahoua na Mukwala, nilikuwa naamini wakiingia kwa sababu ni Mukwala ni mchezaji anayekimbia kimbia. JKT walikuwa wanataka kukutana na mtu kama yule, nilikuwa naamini goli litapatikana. Nilikuwa naamini hivyo. Na ndio kitu kilichotokea. Ahoua ni mchezaji mwenye akili nyingi sana, ila kwa mtu ambaye anaangalia mpira oya oya, ama yule mshabiki anayependa sijui mchezaji yule ambaye anapiga piga vienga na nini, hawezi kumpenda Ahoua. Lakini Ahoua ana wajibu uwanjani, kwa sababu mwisho wa siku unaweza ukasema bwana, huyu sijui namba 10 wa kizamani, lakini yeye anafunga, anatuonyesha kwamba ana uwezo mkubwa. Sasa Ashumu ana magoli 7 hivi sasa, anayeongoza amemzidi bao moja tu ambaye ni Elvis Rupia. Akifunga mechi inayofuata wanalingana, akafunga. Yani amekuwa na mwendelezo mzuri, anafunga licha kuwa anafunga kwa penalti, anafunga kwa open play, kila yani anakufungia magoli yote ya style yote. Mimi naamini kwenye kikosi cha Simba Ahoua ndo mchezaji hatari zaidi anapoliface goli la mpinzani. Yani ile ukimwachia uso wa goli lako Ahoua anakuumiza.
Sawa, tumzungumzie Mpanzu, Elie Mpanzu. Wakati wa usajili wake watu wengi walipata taarifa za usajili wake kupitia wewe. Kupitia Bwigane TV watu wengi walipata na kufahamu taarifa zake za usajili, jinsi ambavyo ulienda kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho anasajiliwa na klabu ya Simba. Mechi ya pili anapata nafasi ya kucheza japo ni dakika chache, lakini ameonyesha kile ambacho anacho. Kwa upande wako, performance ya Elie Mpanzu, mashabiki watarajie kuona ongezeko juu ya kile ambacho amekionyesha mpaka hivi sasa, au ule ndio uwezo wake katika dakika hizi chache ambazo ameonyesha?
Mimi naamini bado hajawaka, na mimi naamini Mpanzu ataperform zaidi akicheza sambamba na Ahoua pamoja. Kwa sababu mwisho wa siku walinzi wa timu pinzani watakuwa wana struggle, kwa sababu sio mchezaji, yani hata Ahoua mwenyewe ukimwangalia anavyocheza mara nyingi sana, wiki iliyopita ama mechi iliyopita Mpanzu alikuwa anasogea juu kidogo, Ahoua alikuwa unamuona anakuja kuchukua mpira katikati. Lakini leo Mpanzu ndio alikuwa anafanya hiyo kazi. Muda mwingi anashuka chini, yeye huja anachukua mpira ili aanzishe mashambulizi. Kwa hiyo kile kitu kinamfanya awe mbali na goli. Lakini kama hiyo haitoshi, amecheza dakika 60, amepiga on target 5 katika hizo dakika 60. Yeah. Kumbuka kipindi cha kwanza akapiga 3, unakumbuka? Alichekecha ule V-pass, akapiga shuti, golikipa akacheza. Awesu akapiga tena, golikipa akacheza. Unakumbuka? Akapiga free kick, golikipa akacheza. Akapiga shuti lingine, golikipa akaupa ngazi ule mpira, ukatoka.
Free kick ilikuwa noma.
Okay. Na kuna free kick amepiga nani? Mpanzu. Kama unakumbuka vizuri, alitumia mguu wa kulia. Kuna free kick ya Nouma ambayo ilipiga ukuta, lakini kuna free kick nyingine Nouma alipiga free kick kama mbili hivi, na kuna free kick nyingine alipiga Mpanzu kwa mguu wa kulia. Ambayo
Kwa hiyo kiufupi, wanasimba watarajie kwamba kuna kitu cha ziada ambacho Mpanzu atakionyesha tofauti na haya ambayo wameyaona hivi sasa.
kabisa kabisa kabisa, naamini kuna kitu cha ziada atakionyesha, japokuwa leo amecheza mechi ngumu sana. Unajua JKT Tanzania walikuwa wameisoma Simba na walikuwa wanajua udhaifu wao wote, na ndio maana ilifikia hatua sasa Simba wakaamua kupiga piga mashuti, na walikuwa wanajaribu kila walichokifanya, kila mpango ambao Simba wameufanya ulikuwa unashindikana. Lakini kwa Elie Mpanzu anavyocheza, unavyomuona tu unaona ni mchezaji mwenye kashikashi nyingi uwanjani, ufundi mwingi mguuni. Yaani kuna muda huwa anatamani sasa hata mtu kama Ladack Chasambi hivi, si bwana mdogo, hawana muangalia mwenzie anachezaje, kwa sababu kuna sehemu unamuona Chasambi anang'ang'ania kukaa na mpira ama Awesu. Nakumbuka kipindi cha kwanza JKT walifunguka mara mbili. Kuna nafasi ilitokea, Mpanzu alifungua kushoto, Ateba alifungia kulia. Huyu Awesu alikuwa na mpira katikati ya uwanja, akazunguka nao, matokeo yake walinzi wa JKT Tanzania wakarudi, lakini akasahau kwamba alikuwa na uwezo wa kuudondosha ule mpira nyuma ya walinzi. Kuna wachezaji wawili wenye kasi Wakashindane na walinzi wewe kwenda kuwania ile nafasi. Mimi naamini angekuwa Mpanzu ama Ahoua katika eneo kama ile angefanya hicho kitu. Na ndio maana muona bao walilopata Simba, yule Ahoua ameona kabisa yule kuna mchezaji anakimbia ule upande, mimi nidondoshe mpira nyuma ya walinzi, kitachotokea kitokee. Sasa natamani sana hata vijana wa Kitanzania waanze kuwaiga wachezaji wa nje wanavyocheza. Yaani unaona kabisa kuna kitu fulani nacho ni tofauti na vijana wetu. Kwa hiyo to me bado naamini Mpanzu ana mengi ya kuifanyia Simba, na hapa bado hatujaona ule uwezo wake, kwa sababu kama aliweza kutengeneza mabao zaidi ya 20 Kongo msimu uliopita, sioni kama anashinda kwa raundi hii ya pili kutengeneza mabao 10. Kama huyu Ahoua ametoka Ivory Coast, alitengeneza mabao kama 25 msimu uliopita, hadi hivi sasa ameshatengeneza 11. Ina maana hadi mwisho wa msimu huyu tutegemee kumuona na 20 plus. Basi nategemea kumuona hata Mpanzu akikaa vizuri na kuanza kutengeneza mabao. Ishu kubwa mtu anaweza akasema hajafunga, lakini ndani ya hizi mechi mbili Mpanzu ameonyesha, ameongeza kitu kikubwa kwenye kikosi cha Simba. Ameongeza kitu kipya, na kitu kipya chenyewe ni kipi? Mpanzu ana uwezo, ana maamuzi ya kushoot. Simba hakuwa na mtu kama huyo. Unajua kuna mechi nyingine ukishaona mambo magumu, mpinzani wako afunguke, lazima uwe na watu wa kupiga. Japokuwa leo amepiga mashuti matano ambayo yote golikipa ameyachukua, lakini siku nyingine atapiga hayo mashuti matano, ama anaweza akapiga mawili yote atafunga. Inatokea kwenye mpira wa miguu. Yeah.
Hebu mzungumzie kidogo kocha wa timu ya JKT Tanzania Ahmad Ali, mmoja kati ya makocha ambao kwa mpira wetu wa Tanzania tunasema ni makocha ambao wanaufahamu mchezo, lakini pia wanafundisha soka ambalo linaeleweka.
Ahmad Ally ni kocha bora zaidi Tanzania hivi sasa kwa wazawa. Kwangu mimi naamini hivyo. Ni kocha bora wa kisasa. Unajua kuna makocha bora wale wa kizamani, lakini huyu ni kocha bora wa kisasa. Mpira anaocheza, yani ni mpira huu wa kisasa, hii ni modern football. Waangalie JKT Tanzania, wapo kwenye pressure kubwa, lakini wanatengeneza mashambulizi kuanzia kwenye eneo lao. Yaani wana mipango mingi sana ambayo unashangaa. Na wewe wafuatilie JKT Tanzania, kitu pekee, sehemu pekee ambayo hawajajipata ni kwenye ushambuliaji. Lakini kwenye issue ya kutengeneza nafasi, JKT wanatengeneza nafasi. Leo hawajatengeneza nafasi. Yes, na mpira unaonekana wanacheza mpira wa kuvutia. Watapiga pasi. Kuna muda ulikuwa unaona kipindi cha pili kuna mabadiliko waliyofanya, wakaanza kusogea kwenye goli la Simba. Yes, ukaona kabisa wanapiga pasi 1, 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 10, wanafika mpaka golini kwa Simba. Sasa ule ni mpira wa kisasa. Soka la kisasa ndio lipo vile. Unamheshimu mpinzani wako, unajua huyu Simba mimi simwezi, lakini ukiamua kuweka mpira chini, unaweka mpira chini. Ni kama Mashujaa wanavyocheza, unaona, yes, chini ya Baresi, yani hawamuogopi mpinzani. Wakishaona mambo magumu tunakuja, na ndio maana hata walipofungwa goli ukaona sasa kuna pressure wanaanza kuionyesha. Ni timu ambayo inacheza mpira umefundisha, na mimi naamini atakuwa anawafuatilia makocha wengi wakubwa wa nje, ndio maana anafundisha soka la kuvutia namna hii. Kwa mimi nawaambia tu JKT Tanzania, kazi kubwa ni kumpa Kibunda anunue washambuliaji wa kiwango cha juu, aongeze kiungo, aongeze viungo wengine washambuliaji, timu yake itakuwa nzuri sana.
Kwa washambuliaji ambao wapo pale kuna John Raphael Bocco, kuna Mateo Anthony, wapo pia kina Gamba Matiko, lakini pia yupo Daniel Lyanga. Kwa ile namba ya wale washambuliaji, unaona kuna mwanga wa JKT Tanzania kuweza kufanya vizuri katika mechi zijazo? Usiwahukumu kwa mechi hii dhidi ya Simba.
Mwanga upo, lakini wachezaji wote walionitajia hapo naamini mwenye ufanisi wa kutumia nafasi ni John Bocco, lakini John Bocco umri wake umesogea. Mateo Anton nimekuwa nikimuona kwenye mechi kadhaa. Lyanga nimekuwa nikimuona akipata nafasi. Ni wachezaji ambao wanahitaji nafasi nyingi sana ili wafunge mabao. Sasa timu kama JKT haihitaji hivyo. Kuna mechi nilikuwa nawafuatilia kwa kucheza na Fountain Gate, nyingine na KMC bila bila.
Na Fountain Gate walishinda.
Walishinda ndio, lakini ile mechi walidominate na walitengeneza nafasi kama 6 hivi. Wakapoteza poteza nyingi. Yes, wakafunga moja. Mechi ya KMC hawakufunga goli, lakini mpira wote walicheza wao. Na unajua uwanja walionao, usishangae ule mpira wanaocheza, uwanja wao unaruhusu kucheza vile. Wana pichi kubwa, sasa tena pichi yao ni kubwa. Kwa hiyo ukiwa na pichi ndogo kama ya KMC huwezi kuwatisha, yani wanajua kabisa tunacheza hivi tunacheza, kwa sababu umeshazoea kutanua uwanja. JKT Tanzania ni moja ya timu ambayo ina possess mpira kwa kiwango cha juu sana. Na huu mfumo haujaanza leo, kwa sababu hata mwalimu aliyopita kama unakumbuka Malale 50 aliiacha timu inacheza katika falsafa hii. Ina maana Ahmad Ally kaja kuendeleza pale pale alipoishia mwenzake. Kwa hiyo to me naona akipata mafanikio msimu huu ni moja ya timu bora. Yaani Simba, Yanga, Azam wakikutana na JKT Tanzania wanajua wamekutana na mshindani wa kweli, sio mechi nyepesi.
Mbio za ubingwa, tunaelekea kufunga mwaka sasa, mwaka 2024. Mengi yamezungumzwa, mengi yamepita. Tukio gani ambalo limekuvutia zaidi mwaka huu?
Tukio lililonivutia zaidi mwaka huu ni mechi ya leo.
Ya Simba na JKT,
Ilikuwa na ushindani mkubwa sana. Yani tukio lingine ni mechi ya Yanga na Azam.
ile ya Chamazi
Chamazi, Yanga alipata on target moja ile mechi nakumbuka. Maana Yanga tulizoea ni timu ambayo ilikuwa inatengeneza nafasi nyingi, ilipata on target moja.
chini ya Gamondi,
Yes, na ilipata off target moja pia ndani ya dakika 90, na on target ilipata dakika 86 hivi kama sikosei. Ya. Na kitu kingine nilivutiwa na mechi ya Ngao ya Jamii kati ya Yanga na Azam ya finali.
ile ya 4-1 ile
Hao walipigwa mpira mwingi ile mechi ile Yanga, ile performance sijui wameipeleka wapi. Hadi leo sijai kuiona tena ile performance.
imeishia huko huko kwenye ngao ya jamii.
Kitu kingine ambacho kinanivutia zaidi pia timu ya wajomba zangu Tabora United.
Wa surprise
We mpira wa Tabora ule. Au yani pale hakuna cha Simba, hakuna cha Yanga, hakuna cha Azam. Ukienda pale ujishike.
unaacha alama
Yani pale ujishike. Unajua utofauti wa yani wale wanacheza kama JKT tu nidhamu yao na wanaweka mpira chini. Ila utofauti wao na JKT, wao wana quality players. Wana watu yani Ofeni Chikola, Yakuba Sonye, Makambo, yani hata JKT ingekuwa na watu kama hao leo ile inashinda mechi.
leo.
Yani leo katika ule mstari wa juu ingekuwa na quality ambayo wanayo Tabora United, walikuwa wanashinda leo hii mechi.
Sawa bwana, Yanga wanaelekea Dodoma hapo kesho, watakuwa na kibarua dhidi ya Dodoma Jiji katika dimba la Jamhuri, lakini siku zinazofuata viporo vingine vitaendelea kupashwa na kuliwa kama kawaida, ama vitaoza viporo vingine itafahamika mbele ya safari. Tarehe 29, tarehe 28 kwanza pale katika uwanja wa CCM Liti mkoani Singida, Simba mnyama ama vinara wa ligi kuu ya NBC watakaribishwa na Singida Black Stars ambao hii leo wameifunga Ken Gold mabao 2-1 katika uwanja huo huo. Lakini Young Africans wao tarehe 29 watakuwa hapa KMC Complex kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya Fountain Gate. Ni mchezo mwingine huu wa kiporo. Endelea kutufuatilia Bwigane TV kwa ajili ya kupata updates mbalimbali za kimichezo, lakini pia chambuzi mbalimbali. Kesho tutakuja tena na taarifa za usajili kama ambavyo jana tulikudokeza kuhusiana na Allan Okello. Kesho Mwayombo atakuja na taarifa zipi? Basi endelea kutufuatilia. Hii ni Bwigane TV.